Viongozi wa kanisa ambao hawajaimarika katika imani wataondoka ndani ya kanisa na uasi utaendelea kuonekana ndani ya kanisa. Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 150 anasema wengi watadhihirisha kuwa hawapo pamoja na Kristo, kwamba hawakufia ulimwengu ili waweze kuishi naye, na uasi wa watu waliobeba nyadhifa za uongozi. Sikiliza, na uasi wa watu waliobeba nyadhifa za uongozi utatokea mara kwa mara. Watu ambao wamebeba nyadhifa kuu katika uongozi. Yule mtu anakuambia, mbona mchungaji fulani alikuwa akihubiri mahali fulani, ametumikia kanisa, leo hii ameacha kanisa. Hiyo sio hoja. Viongozi walio ndani ya kanisa, hata mchungaji anaweza kuondoka kama ni pandikizi la adui. Narudia hiyo, anasema wengi watadhihirishwa kuwa hawapo pamoja na Kristo. Kuna watu hapa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato watadhihirika hawakuwa pamoja na Kristo, kwamba hawakufia ulimwengu ili waweze kuishi naye. Na uasi wa watu waliobeba nyadhifa za uongozi utaonekana mara kwa mara. Kwa hiyo kuona mchungaji anaasi, kuona mzee wa kanisa anaasi, kuona wainjilisti wanaasi, jambo la kawaida, kwa sababu hawakuwa pamoja na Kristo, walikuwa na yule adui. Lakini Mkristo wa kweli atasimama imara. Mkristo wa kweli atasimama imara. Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 150.